Kilichonivutia leo ni kuja kuona jinsi mtani anavyoumia. Make kwa Kaitaba hapa mtani kutoka ni vigumu. Msimu jana amekuja hapa amebanwa mbavu. Sio mbaya, mtani amesajili, ana kikosi kizuri. Lakini pia kwa Kagera anasema usimwombee adui njaa. Mimi mtani leo anakuja kukaa, hatoki mtu hapa.
Kwa nini labda unasema hivyo wakati Kagera amekwisha kupoteza mchezo wa kwanza hapa?
Mchezo wa kwanza Kagera amepoteza, lakini Kagera amefanya usajili mzuri na kwa mtani ni game yao ya kwanza, bado ana pressure na game, na kwa sasa kikosi cha Kagera Sugar hatujakiona, na nataka tuangalie ubora wao, usajili wao umeenda vipi. Lakini kwa upande wa mtani, kutokana na ubora alionao Kagera kwa sasa na usajili aliofanya, natamani mtani atapata upinzani mkubwa sana.
Nadhani anafungwa ngapi mtani leo?
Game ya leo ni draw. Ikienda sana 1-1.
Ndio utabiri wako huo?
1-1.
Huo uwepo akina Chama kwa Yanga pale.
1-1. Chama bado hajaingia kwenye ile kasi jinsi inavyokwenda. Lakini mtani akiregea anakula 1-0, akienda zaidi 1-1.
Mmeonekana sasa hivi mnaongoza ligi, labda unadhani mtani anakwenda kuanza ligi kuu, atawashusha pale kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kileleni pale?
Kwa kuwa ndio ligi imeanza, pamoja tunaenda kucheza ndio game ya kwanza leo. Ila mtani kuweza kushusha ligi bado mapema. Yeyote atakayezubaa kwenye game za awali anaweza akatoka na kaongoza ligi. Tumeona kwa game ya mtani ya mwenzetu jana Azam kaenda kule JKT kayavurunda. Vile vile kwa leo hapa mtani msimu tumejipanga. Tumesajili kikosi cha kutosha, ni vijana, ni under 25, ubingwa tunautaka na shirikisho kombe tunalitaka. Na ligi lazima tuongoze.
Wewe unamwambiaje sasa mtani anapokuja kwenye mchezo huu utakaochezwa saa 11?
Ninachomwambia mtani ajipange. Atakuja kuona kwamba tumesajili hatujasajili itakapofika Oktoba. Oktoba mtani ajipange. Na anachomwambia mtani kwa Simba hii ya sasa, akilegea kwa leo kwa Kagera Sugar, mtani hatoki.